Unaambiwa usichofahamu na kuhusu upande mzima mashindano ya CAF, yaani namaanisha upande mzima wa Fiston Kalala katika orodha ya lile goli ambalo huenda ameweza kuzifunga dhidi ya USM Alger, na unaambiwa ndio katika orodha ya goli bora kwa upande wa mwaka 2023 kama vile ambavyo iliweza kuwa kwa upande wa Papi Ousmane Sakho wa kuna Msimbazi, yaani katika mwaka 2022 kuweza kuingia katika orodha ya goli bora kwa upande wa klabu bingwa, na kwa upande wa Fiston Kalala Mayele kwa upande wa msimu huu kwenye kombe la shirikisho huenda akaingia katika orodha ya kuweza kuchaguliwa kwenye goli bora kwa upande wa kombe. Kwa upande wa Fiston Kalala Mayele hana mpinzani naye, yani zaidi alikuwa ni Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants, huku akiweza kusaidiana goli sawa kwa sawa. Lakini kwa upande wa siku ya jana tarehe 28 mwezi wa 5 aliweza kuwafunga USM Alger goli bora, lilikuwa ni moja ya fantastic goal kwa upande wake. Kwa hiyo anaingia katika orodha ya kuwa moja ya mfungaji bora mpaka this time around, yani hana mpinzani. Tukiachana pia na hilo, goli na aina ya goli alizokulifunga siku ya jana dhidi ya USM Alger ni moja ya goli bora sana, yani tukubali tukatae, na ni moja pia unaambiwa kwa uchambuzi wa soka kitanzania, lakini pia hata uchambuzi pia wa kombe la shirikisho kupitia CAF, naambiwa ni moja ya aina ya goli lazima liweze kuingia katika orodha ya kuchagua magoli bora. Kwa hiyo kwa upande wa Fiston Kalala Mayele na kwa upande pia Coast Yanga wana Jangwani, yani ukiachana kwamba kwa upande siku ya jana wameweza kupoteza mechi katika uwanja wa Mkapa, lakini wana asilimia kuweza kumtoa mchezaji kuingia kwenye upande kuweza kuchukua viatu vya dhahabu viwili, inamaanisha kwa upande wa kuwa mfungaji bora, lakini pia mwenye kuchukua goli bora. Kwa hiyo kwa upande wa Fiston Kalala Mayele huenda akaingia katika orodha hiyo kuweza kuchukua viatu viwili, na ni moja pia sifa na CV kubwa sana ambayo huenda imeweza kutokea kwa upande wa Coast Yanga wana Jangwani. Yani tukubali tukatae, na ni kweli kwa upande fulani kikosi cha Yanga wana Jangwani wameweza kupoteza mechi katika uwanja wa Mkapa, lakini pia huenda kawa kunazidi kuwa na nafasi ile kwa upande wa marudiano ya mechi hiyo ambayo huenda bado kwa upande wa CAF haijatoa ile second leg kwa upande wa kuweza kutoa ratiba, lakini bado matumaini kwa wananchi, lakini pia kwa wale ambao waliweza kuiona mechi, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa tough sana kwa upande wa kiufundi, kwa upande wa USM Alger ambao wameweza kufanya vizuri, na ni moja ya timu ambayo imeweza kutokea Algeria, ni timu kubwa sana ambayo inafanya vizuri na yenye wachezaji ambao ni professional sana. Kwa hiyo kwa upande wa wanayanga, lakini pia wananchi ni kutokata tamaa kutokana kwamba bado nafasi ipo ya kuweza kupambana katika upande mzima wa ile second leg ya marudiano dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaambiwa Ali Kamwe ambaye ni afisa habari ambaye aliweza kuitangaza hilo, lakini pia sifa kedekede aliweza kuzitoa kwa upande wa Fiston Mayele kuweza kuingia katika orodha ya wachezaji bora kwa upande wa kombe la shirikisho. Yaani tukiachana kwamba huenda aliweza kufunga goli la hatari sana kwa upande wa siku ya jana, lakini bado pia anapewa zile sifa za kuwa mfungaji bora ambaye anatokea katika klabu ya Yanga. Ni moja ya sifa pekee sana ambayo haijawahi kutokea. Yaani tukubali tukatae, ukiachana kwamba upande mwingine Yanga wameweza kufika yani ile hatua ambayo hakuweza kuitarajia, lakini pia bado wameweza kukosa ile matumaini kwa upande wa siku ya jana kuweza kukosa mechi, lakini still bado inawezekana na bado inazidi kwa matumaini kwa kupitia Fiston Mayele kutokana na ule ubora alionao, lakini pia moja ya ushujaa ameweza kuonyesha kuweza kupambana kiume. Yani kiachana kama ameweza kupoteza, lakini wamepoteza kiume sana. Yani alianza kwa baadhi ya mechi nyingi sana, yani sio Rivers United wala sio Marumo Gallants na sio mechi ambazo ziliweza kupita, basi Fiston Mayele aliweza kutikisa nyavu, lakini pia aliweza kutetema. Hii ni maana halisi ya kuwa striker bora, na unaambiwa kwa upande mpaka this time around, yani sio kwenye NBC League, Fiston Mayele ameweza kudhihirisha kwamba yeye ni striker bora na hana mpinzani. Unaambiwa kwa upande mwingine aliweza kushindanishwa na kina Jean Baleke, lakini mpaka this time around anazidi kudhihirisha kwamba yeye hafananishwi na Jean Baleke, lakini pia ubora alionao sio kufananishwa na Jean Baleke, yani sio kwenye NBC League bali pia hata kwenye makombe ya nje ameweza kudhihirisha kwamba yeye ana uwezo wa hali ya juu. Kwa pia ni moja ya issue ambayo inazidi kumeka line sana. Kwa hiyo cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na comment katika channel ya Hatuboy Media.